Habari zenu ndugu wanafunzi wetu, marafiki, mabibi na mabwana ambao mnatazama chaneli yetu ya YouTube ya PAN EDUTAINMENT, hamjambo. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii tunaenda kujifunza somo zuri ambalo ni somo litakalo kuwezesha kuzungumza Kiswahili vizuri sana. Sasa mimi Mwalimu Jasper, kama mnavyoniona kila siku ama kawaida, ninakuja kuwafundisha somo ambalo ni piga kama kitenzi kuongeza nomino. Tugiye kwiga isomo ryiza. Iyo tuvuze ijambo kupiga ama piga, iyo dukuye ku tukavuga piga tukongeraho nomino cyangwa se izina, tuba tuvuga iki? Iyo rero ni nayita nk'inshoberamahanga y'Ikinyarwanda cyangwa se ni ijambo iyo utarizi. Nk'ubu mvuze ngo kupiga, mvuze piga deki, ninaenda kupiga deki, ukaba utabyumva mu by'ukuri nyine ni inshoberamahanga kuri wowe. Piga deki, kupiga deki mu Giswahili tuvuga ko ari gukoropa. Ni kwa kundi no mu Kinyarwanda ushobora kuvuga ngo kurya akara, yamuriye akara, ni inshinga kongeraho izina akara. Ni ukuvuga ngo niba kanaka yariye kanaka akara, ubwo ni ukuvuga ngo yamukemeye cyangwa se yamukebuye, aramubwira ati hano baragufata. Kurya akara. Icyo gihe undi muntu w'umunyamahanga ashobora kugira ngo yamufasha murya akara. Aha rero n'ubu mvuze ngo kupiga deki, wagira ngo ni ugukubita wenda umukoropesho ni urugero, ariko bisobanura gukoropa. Kupiga deki, gukoropa. Kwa mfano unaweza kusema mtoto huyu hupiga deki kila siku. Uyu mwana akoropa buri munsi. Mtoto huyu hupiga deki kila siku. Kupiga deki wumve ko ari gukoropa. Tuendelee. Kupiga ama piga chafya. Kupiga chafya. Kupiga chafya ni ukwitsamura. Kupiga chafya. Kama vile kupiga chafya. Unaposema usipige, unaposema usipige chafya katika kundi la watu kwa sababu ya virusi vya corona. Si vizuri kupiga chafya unapokuwa katika kundi la watu. Si byiza kwitsamura uri mu ruvunge cyangwa se uri mu bantu benshi. Si vizuri kupiga chafya katika kundi la watu kwa sababu unaweza kuambukiza virusi vya corona. Kubera kuambukiza nugu ni nko kwanduza. Ugomba icyo gihe uramutse witsamuye mu bantu ushobora kubanduza coronavirus. Hano rero tunaposema usipige chafya katika kundi la watu ni nko kuvuga ngo wikwitsamura. Si byiza kwitsamura mu bantu benshi. Tuendelee, nambari ya tatu ni hii, piga teke. Kupiga teke ni gutera umugeri. Kupiga teke katika Kiswahili tunasema ni gutera umugeri. Kupiga teke ama kupiga mtu mateke. Teke mateke kwa wingi. Imigeri myinshi tuita mateke. Ntabwo ari amateke. Tunasema ni teke mateke. Sasa kupiga teke ni gukubita umugeri. Kwa mfano hapa unaweza kusema alinipiga teke jana. Urugero ushobora kuvuga uti yankubise umugeri ejo hashize. Alinipiga teke jana. Tuendelee hapa, tuna sentensi ya nne ama nambari ya nne ambayo ni piga mluzi. Kupiga mluzi. Kupiga mluzi ni kuvugiriza. Lakini si vizuri. Si vizuri. Hapa ni kupiga mluzi. Kupiga mluzi. Unaweza kusema huyu mtoto hana nidhamu. Huyu mtoto hana nidhamu. Nidhamu ni kinyabupfura. Uyu mwana nta kinyabupfura afite. Anapiga mluzi mbele ya wazazi wake. Rwose avugirije imbere y'ababyeyi be. Mbega umwana, huyu mtoto hana nidhamu. Anapiga mluzi mbele ya wazazi wake. Kupiga mluzi ni ukugira gute? Kuvugiriza. Nagerageje kubibereka. Yeah. Kupiga makofi. Kupiga makofi ni gukubita amashyi cyangwa gukoma amashyi. Tunasema kupiga makofi. Unaweza kusema tumpigie makofi kasisi wetu. Kasisi ni padri. Kasisi ama padre. Tunasema kasisi, padri. Tumpigie makofi kasisi wetu ama padri wetu. Hapa tunaposema kasisi ufate kwa padri. Tumpigie makofi, tumuhe amashyi. Duhe amashyi padri wacu. Wenda amaze kutubwira ijambo ryiza, tumpigie makofi. Sasa nambari 6, Piga ubwana. Kupiga ubwana ni ukuba wicaye aho ntacyo uri gukora. Kuba mu by'ukuri n'abandi wenda bari gukora, wowe wibereye hariya cyangwa wenda nta n'icyo uri gukora, unapiga ubwana sasa. Wakati huo unapokaa mahali fulani bila kufanya lolote. Sasa hivyo tunasema katika Kiswahili tunasema yule jamaa anapiga ubwana pale, kupiga ubwana. Sina cha kufanya hapa. Urugero urashobora kuvuga uti sina cha kufanya hapa, ntacyo mfite cyo gukora hano. Ninapiga ubwana tu, ninapiga ubwana tu, nibereyeho gutyo nyine gusa ndi gupfa ubusa. Kupiga ubwana ni ukuba uri ahantu cyangwa se uri wicaye ahantu utari gukora, wenda wagakwiye kuba uri no gukora cyangwa nta kazi gahari. Sasa hivyo unapiga ubwana. Sasa hizi ni sentensi ambazo zitakusaidia kujenga na kukuza Kiswahili chako katika chaneli hii. Sasa unapokuwa kwenye chaneli hii utanufaika zaidi kwa sababu tutakuwa tukikupatia baadhi ya sentensi muhimu ama baadhi ya maneno muhimu ambayo yatakusaidia kujenga Kiswahili chako. Mu by'ukuri hano kuri iyi chaneli, hano kuri iyi channel hazagufasha cyane kuko tuzaguha byinshi bizagenda bigufasha kuzamura urwego rwawe mu Giswahili. Sasa leo hii tumekuletea kama ninaweza kusema ni methali ya Kiswahili. Twakuzaniye methali ya Kiswahili. Methali ni nini? Twabonye ko methali bisobanura umugani mugufi w'Igiswahili. Methali, umugani mugufi w'Igiswahili. Ubushize muribuka ko twababwiye ngo simba mwenda pole ndiye mla nyama. Intare igenda gahoro gahoro niyo ifata inyama, niyo irya inyama. Leo hii sasa methali ya leo ni hii. Noneho umugani w'uyu munsi ni mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Nadhani hiyo methali ni ndefu. Mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Ngo bishatse kuvuga ngo amazi arashyuha ntiyibagirwa iwabo wa mbeho. Uzagenda mwenda tezi na omo. Wenda tugiye kubisobanura byafata umwanya, tugiye gusobanura uwo mugani, ariko bivuze ngo mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani, uzajya hirya no hino ariko uzagaruka mu rugo. Mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Unaweza kwenda mahali popote huko, lakini siku moja utarejea hapa kwa titi la mama, uzagaruka ku ibere ryakonkeje, ama utarejea mahali ulipozaliwa, uzagaruka aho wakuriye. Asanteni sana, mimi Mwalimu Jasper, tuko pamoja katika somo la Kiswahili hapa kwenye PAN EDUTAINMENT. Kwaherini.